Uanze kujua vitu hata kabla vijakuja kwa maisha yako. Uanze kuongea vitu hata kabla hujazipata hizo vitu. Upokee, uanze kuishi maisha ya rohoni. Unajua mara mingi sana tunaishi katika maisha ya mwili sana kuliko maisha ya rohoni. Wala sasa mambo ya mwili tunajua sana. Amen. Unajua sana mambo ya mwili. Unajua nikitoka hapa nitakula nini? Unajua nikitoka hapa nitaenda kazi kesho. Unajua nikitoka hapa nitafanya nini? Mambo hiyo yote ni ya mwili. Ni mambo ambayo inafanyika. Lakini Bible inasema ya kwamba kuna uwezo mkubwa kwa wale wanatembea katika roho kujua mambo ya rohoni. Kwa wale wanatembea katika roho watapatiwa nguvu ya kujua mambo ya rohoni. Kabla ya kuroge umeona wachawi. Bwana sasa. Amen. Hata mtu akikusengenya tu kwa roho ushajua. Hiyo ndio neema nataka upokee hiyo kupitia kwa Roho Mtakatifu. Sasa hapa lazima upokee Roho Mtakatifu. Spiritual life inakaa namna gani? Maisha ya rohoni inakaa namna gani? Ni mtu ambaye anakaa katika ulimwengu wa rohoni, lakini ako katika mwili, lakini kuna mambo sasa anayofanya saa ingine ya kiroho. Maisha ya kawaida utaendelea kufanya kazi, utaendelea kwenda kufanya everything that you need, kwa sababu ni dunia iko, lazima ufanye kazi, lazima iko. Sauti ya mtu ambaye anatembea kiroho, utasikia sauti ikisema kwamba it's the time to pray, na unaamuka unaenda kuomba, unaamuka unaenda kuomba. Wakati mwingine usingizi inapotea, hiyo ni ulimwengu wa rohoni. Usingizi inapotea ili uamke uombe. Leo naomba kwa jina la Yesu, neema ya Roho iingie kwako, uanze kutembea kiroho, uanze kutembea kiroho, uanze kupiga kiroho, uanze kuongea kiroho. Na sauti ikasikika ikisema, huyu ndio mwanangu nimpendaye. The Holy Spirit, ya kwamba hii inaitwa confirmation ya kwamba ni huyu sasa. Watu wengine ambao wamefanyiwa hiyo, hakuna sauti iliongea, lakini huyu akikuja sauti inaongea. Naomba kuanzia leo katika jina la Yesu, mwezi huu wa 7 uanze kutembea kiroho upone, uanze kutembea kiroho biashara inawiri, uanze kutembea kiroho mambo yaanze kuja kwa maisha yako. Yale mambo ambayo ilikuwa imekushinda kimwili tunapeleka kiroho, tuende tuombe Mungu aanze kuthibitisha in the mighty name of Jesus. Yake Mungu anatorokanga na kuwa mbali na wewe, lakini ukiamua kutembea kiroho spiritual, kuna vitu zinaanza kusonga kwako. Halo, Bwana sasa wasema hiyo, nikisema hivyo sikwambii yote ya kwamba hautakula, hautalala, ati utakaa kama angel, ati hautaoleka. Kwa sababu kuoleka si pia ni vitu vingine tu, hatutaenda kazi. Lakini inamaanisha kwamba vile umeokoka uanze kujifundisha kusikia sauti ya Bwana, uanze kujifundisha kutembea na huyu Yesu, uanze kujifundisha kumngojea Yesu katika maisha yako. We welcome you to come. Alafu anasema tawala, tawala, Roho wa Bwana, nakualika utawale. Sasa Roho wa Bwana ukimwalika atawale, chochote kilikuwa kinazuia, ukialika Roho wa Bwana atawale. Kama kulikuwa na watu wamekublokea njia, huyo Roho akitawala anaanza kuwaondoa. Ukialika Roho wa Bwana atawale, kama kulikuwa kuna kitu unazuia, Roho wa Bwana akiingia anafagilia. Ukiambia Roho wa Bwana tawala, kama kulikuwa na kung'ang'ana, Roho wa Bwana akikuja anaamua kung'ang'ana, unapata wepesi. Pokea hiyo nguvu katika jina la Yesu. Halo, anayekuja ni mkubwa kuliko mimi. Kweli hiyo ni kweli? Tunahitaji kanisani watu wa kutembea katika ulimwengu wa roho.
Ukiamua kutembea kiroho katika maisha yako, kutafuta kazi, waambie Mungu, nimeomba, ninaenda na kutanguliza wewe roho utangulie kwa hiyo kampuni. Sasa tuambie Mungu atangulie, naambia shetani atangulie.
Ukifika mambo imetengenezeka, wewe unauliza tu utaingia kazi siku gani? Kumbe kuna roho alitangulia, alitangulia kuongea. Leo kwa jina la Yesu, wale ambao ni wagonjwa, Roho Bwana tawale. Wale ambao wanang'ang'ana, Roho Bwana tawale. Biashara ambayo iko chini, Roho Bwana tawale. Wale wamepigiliwa, Roho Bwana tawale.
Bible inasema katika Joeli chapter 2 mstari ule wa 28 29 inasema namna gani? Yule amepata, soma tu kwa haraka.
Roho akawa anatabiri, akaongea juu ya roho.
Gundua kwamba ule msemo amesema
kuna watu labda waliingia pale wako sawa tu, lakini wengine walienda, lakini yule alikuwa amezidiwa, roho akiingia anaanza kufanya operation. Naomba leo roho wa Bwana aingie mpaka kwa ndoa yako, aingie mpaka kwa biashara, kwa masomo yako, kwa huduma yako, kwa ile unafanya, aanze kufanya operation. Nitawamwagieni wana wenu wa kike na waume.
Nani anaota ndoto? Mimi sioti ndoto, mimi bado nitaona maono. Kila mtu, kila mtu, sema kila mtu,
kwa wanadamu wote wanayemwamini atamimina roho yake kwao. Sa Mungu hana ubaguzi, hana ubaguzi. Akiamua kumimina roho, yule anakubali,
unamiminiwa. Si leo ukubali umiminiwe roho? Si ukubali umiminiwe roho? Ndio uamshwe usiku ukiomba, ndio ukuwe unakuja kanisani kila Jumapili,
ndio uanze kuingia kesha. Umiminiwe roho katika jina la Yesu, na huyo roho aanze kujulisha mambo ambayo inapangwa kwa maono, kwa ndoto na kwa kutabiri, uanze kujua mambo ambayo inapangwa. Hata kabla haijafika utakuwa umejua, kabla hajafanya utakuwa unajua, kabla anapanga ifike kwako utakuwa umejua. Somebody say amen.
Amen. Bible inasema ya kwamba akimiminia watu wote, anasema watoto wenu wa kike na waume wanatabiri. Wako hapo watoto wenyewe wanatabiri siku hizi.
Ama kama baba yako kwa mchungaji, hiyo neema kwa mchungaji upokee. Hata kama kwenda kuna mtu aliimba nyimbo, pokea hiyo neema, pokea, pokea hiyo neema. Receive that grace.
Hey.
Wataanza kutabiri. Naomba upokee roho ya kutabiri, uanze kuitabiria mazuri, tabiria ndoa yako vizuri, tabiria mtoto wako vizuri, tabiria kazi vizuri. Sema I'm not failure. Nitaenda, nitaenda. Kama una kazi sema niko na kazi. Unaanza kuitabiria kwanza.
Amen. Atamuoa. Huyu ni bulldozer. Bulldozer ile dikatinga inang'oanga.
Aanze kung'oa, kung'oa, kung'oa. Mawe kama iko imesukuma kando, kama inaweza kanyagwe, kanyagwe. Hiyo ingine ikikuja itandaze barabara, na ile ya kufinyilia, ile ya kufinyilia ikikuja ianze kufinyilia, ifinyilie.
Ilikuwa walipokutana majaribu, walianza kutamani kurudi Misri. Misri ambaye ulikuwa unapitia mateso, alianza kusema heri tungerudi kule. Akaanza kuambia Musa, mbona umetuleta huku? Yaani hao watu walijali makaburi sana kuliko afya yao. Akaambia Musa, huku ni yangu. Umesikia mami?
Kila unasema kifanyike.
Kila unasema wewe grow up.
Yeyote ako na maono, maono ya kujenga, maono ya kufanya kununua shamba, hiyo maono itimie.
Amen. Ingie
Ndani mwako akamilishe maono uko nayo. Kama ni kujenga, kamilishe. Kama unataka kuoleka kwa harusi, unasemanga mimi nitaoleka kwa harusi.
Ni nini inafanyikanga wakati wa sana walisema, ah, no, you know what, I'm waiting my husband. Number 41 to 46. Sasa wale watu ambao wako na Roho Mtakatifu, hata kama mwingine amekutangulia kupata hizo baraka, wewe utanyanyuliwa.
Akamwambia Ahabu, "Haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele."
Sikia, sikia, inuka ule unywe, maanake kuna nasikia sauti ya mvua.
Leo nataka watu waongee. Kama kuna kitu natamani, anza kusikia na sauti. Kama ni ndoa, anza kusikia na sauti. Anza nasikia ni kama naoleka, nasikia ni kama nanunua gari, nasikia. Kusikia ni vizuri. Hiyo kusikia sauti, unasikia, una feel ya kwamba there is something is going to happen to you. You feel like something good is going to happen.
Amen.
Hizo feelings za kusikia vitu vibaya tunawekaje kwa leo?
Amen.
Yesu, uanze kusikia vitu nzuri nzuri, uanze kusikia nashika pesa.
Yaani hata sio ndoto. Nasikia ni kama nitashika pesa. Nasikia ni kama nitakuwa na doo. Nasikia nitakuwa na doo. Na kweli inakuja inatimia. Bible inasema kwamba
Eliya akasema, akaambia mfalme,
nasikia kula, kunywa, maanake ile mvua inakuja, nasikia sauti. Yaani ifike mahali watu wajaona ile unaongelea, lakini baadaye waone, waambie nasikia hii mwaka nikipata baraka.
Yaani unasema, ambia huyo mtu ambaye alifikiria unaanguka, ambia huyo mtu ambaye anafikiria ya kwamba mambo yako imeisha, ambie nasikia nikiinuka, nasikia nikihubiri.
Bible inasema namna gani? Akamwambia nini?
Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli.
Sasa akishamwambia, ili hiyo sauti ikamilike, you have to go somewhere to pray.
Amen.
Ikamilike kwa madhabahu, uende kwa maombi, ikamilike kwa hapo, uende kwa sacrifice, ikamilishwe na hapo,
Amen. Amen.
Watu
ikamilishe kazi.
umesikia amesema na
Judu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini,
yes.
Aha,
akamwambia mtumishi wake, "Kwea sasa."
aha,
Sikia, sikia. Nataka kwenda.
Aka chini, unaona hapo yake, akasema nini?
Yes. Akasema, akamwambia mtumishi wake.
Hapa ndo tunamalizia.